Ni watazamaji wa Kahawa na Beda Msimbe, na nakupa kitu kipya leo, hata na staili yake ni mpya, lakini bado ni kahawa ile ile. Niko mahali ambapo hiki kinaitwa Moga Farm kipo, na nia yetu sisi leo ni kueleza kidogo kuhusu kuku wa mapambo. Kuku wa mapambo ambaye bei ya chini kabisa ni 400,000 sokoni. Twende tukaonane na muhusika wa hii shamba, atatueleza ya kutosha ni nini anachokifanya. Karibu. Mimi napenda tu watazame marafiki zangu ambao huwa wanatuangalia ili waambie hasa unachofanya kwenye Moga Farm ni nini hasa, alafu baadaye utuambie kuhusu hawa kuku wa mapambo.
Okay. Kama ulivyotambulisha, brand yetu tunaitwa Moga Animal Farm. Na mimi ulioniona mbele yako naitwa Evans Moga, ndiye CEO wa Moga Animal Farm. Moga Animal Farm ni shamba linalohusika na ndege wa mapambo wa sasa na mifugo mingi ya mapambo. Japokuwa leo tutazungumzia sasa upande wa kuku wa mapambo. Na moja shughuli unaona tunaifanya hapa ni shughuli ya utengenezaji wa keji kwa ajili ya ndege wa mapambo aina ya kasuku. Kasuku wanaofugika ndani ambao ni wa mapambo, sio wa porini. Hawa wanaagizwa kutoka nje. Na shughuli tunazofanya kwenye taasisi yetu au kwenye shamba letu ni linahusika pamoja na masuala mazima ya uzalishaji wa mbegu, yani breeding. Tunahusika na swala la mauzo, sales na marketing. Tunafanya masuala ya ushauri kuhusiana na mifugo, hasa mifugo ya mapambo, yani consultations. Pia tunafanya matibabu, treatment, kwa sababu tumekaa kwenye idara kwa muda mrefu. Jambo jingine tunafanya swala la construction, utengenezaji wa mabanda ya aina nyingi sana, mabanda ya nje, mabanda ya ndani. Na hili banda unaliona mbele yako ni banda la kasuku kwa ajili ya matumizi ya ndani. Karibu sana.
Ni banda la kasuku kwa ajili ya matumizi ya ndani.
Ndio.
Hebu niambie hii, tukiacha habari ya kasuku, twende kwanza kwenye kuku hawa.
Ndio.
Wewe wazo lako la kuwa na hii shughuli nzima umelipata wapi?
Unajua tunasema mgaagaa na upwa ali walimkavu.
Hali wali mkavu. Wewe Mswahili nini?
Chelea chelea utakuta mwana si wako.
Oho, sasa hapo Mzaramo wewe?
Hapana, mimi si Mzaramo, ila maisha yanakupeleka uwe hivyo unavyotaka. Unasema mtu unaweza ukawa na kila kitu, lakini kila kitu kinaweza kisiwe mtu. Mtu anaweza anakawa na kila kitu,
Ngoja bwana basi, taratibu. Mtu anaweza kuwa na kila kitu, lakini kila kitu kinaweza
kila kitu, lakini kila kitu kinaweza kisifanye usiwe kuwa mtu.
unaweza kidogo kufafanua. Lakini unaona kama kidogo umepiga za mbali, alafu mimi za chembe huwa sizipendi yani.
Hapana, unajua kwenye mazoea, wengi kwenye ufugaji tunafuga kimazoea.
Aha.
Tunafuga mwanzoni kabisa kwenye dhana ya ufugaji ilikuwa ufugaji ni kitu cha ziada, sio kitu cha msingi kwenye familia.
Ndio.
Yaani mtu ana shughuli yake, kwani tunafuga kwa ajili ya mboga, tunafuga kwa sababu ndo tamaduni zetu, tumezaliwa kwenye familia ya kufuga.
Ndio.
Lakini sasa hivi ufugaji umeenda mbali zaidi kwamba ufugaji ni ajira. Sasa kwenye ajira kuna namna ya kujipambanua kwamba mimi nakaa kwenye mlengo upi kwenye huo ufugaji.
Aha.
Ndio maana kwetu Moga Animal Farm kwenye ufugaji wa kuku tuliamua kubezi sana sana kwenye kuku wa mapambo.
Kuku hawaliwi.
Wa mapambo wanaliwa.
Sasa kitu kiwa mapambo utakulaje?
Kinachosababisha kuwa mapambo ni utofauti.
Ah.
Tuseme kama kwenye sherehe tukihudhuria, kinachofanya pale mbele ni mashuka yale yale ambayo tumeyazoea nyumbani, ila jinsi yanavyowekwa kwenye mpangilio ndo tunasema wa mapambo. Kwa hiyo kuku wa mapambo ni kuku kama kuku wa kawaida, ila muonekano wake na jinsi alivyo ndivyo tunavyosema kuku wa mapambo, lakini ni kuku anaelika.
Mapambo.
Sasa kwa nini watu wanaulizana sana swali kwamba huyu kuku aliki au kwa nini kuku unafuga unasema mapambo? Gharama yake ndio inayopelekea ugumu wa watu kula huyo kuku. Mfano unaambiwa kuku labda tuseme 600,000.
Eh?
Unapiga mahesabu kuku 600,000. Kuku mmoja 600,000.
Eh? Kuku?
Mmoja shilingi 600,000.
Eh.
Sasa unaweza ukachukua kuku kwa 600,000 wakati kuna kuku wa kawaida wa shilingi 20,000 20. Kwa hiyo unajua kwamba sasa kwa sababu tasnia imekuwa na watu sasa hivi mtandao unaitumika kwa njia zilizokuwa chanya kwa sehemu kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi wanahitaji sana hii elimu na watu wengi wanatamani sana kuingia, kwa sababu pia kutokana na ukosefu wa ajira kuwa ni changamoto. Watu wengi wamekuwa wabunifu sasa kuingia kwenye biashara tofauti tofauti.
Kwa hiyo biashara ya ufugaji sasa hivi imepamba moto kwa sababu watu wengi ndio wanakimbilia huko. Na tukirudi awali, ajira ya ufugaji na kilimo, tunazungumzia kwa ujumla swala la ufugaji au kilimo, yani swala zima la shambani ndio ajira mama. Kwenye vitabu vya dini tunazungumzia kabisa kwamba ajira ya kwanza kabisa ya watoto wa kwanza wa Adam na Hawa au Adam na Eva ilikuwa ni kilimo na ufugaji.
Sasa
Na hata sasa hivi ukiangalia wazee wetu wengi wakistaafu, sehemu ambazo wanakimbilia baada ya kustaafu ni kilimo na ufugaji.
ni kilimo.
Sasa kwa kuwa ajira ishaonekana na watu wanaishi kupitia hizo ajira ya kilimo na ufugaji, kabla ya kustaafu inabidi upate darasa sahihi juu ya ufugaji wa kuku wa mapambo, kwa sababu ukifanya kazi wakati umechoka huwezi kupata matokeo chanya.
Hebu nieleze kitu kimoja Bwana Evans.
Ndio.
Wewe umesema tangu awali kwamba mliamua kubezi kwenye kuku wa mapambo.
Ndio.
Sasa mimi nataka kujua hawa kuku wa mapambo unaanzaje hii shughuli ya kuwa na kuku wa mapambo? Yaani mnaianza anzaje? Hivi hii breed mnaoifanya ni kwamba ni ya Tanzania hapa hapa ama mliotoa toka nje?
Kihalisia ni kwamba sisi ni mmoja kati ya watu ambao waingizaji wa hizi mbegu kwa muda mrefu. Na kuku tunaposema wa mapambo kwa maana gani? Kwa maana kwamba ni kuku wa kigeni, sio kuku wa ndani ya nchi. Na upekee wake unasababishwa na uadimu wake.
Upekee wake unasababishwa na uadimu wake.
Kiwake unasababishwa na uadimu wake, kwamba sio kuku ambao wamezoeleka. Hata atakapokuja kuwaona hapo mbeleni utasema kabisa ni kuku wa tofauti. Sasa kwa sababu ya mapambo ni kuku wanaotoka nje na ni kuku wa kigeni, wapo aina nyingi sana. Lakini sisi tuliamua kuchagua baadhi ya kuku kuwafuga shambani kwetu kutokana na uhitaji wao kwa wakati huu kwenye soko. Ni kuku ambao watu wanawaelewa, watu wanatamani, na tayari ujuzi na ufahamu wao umeshatawala kwenye vichwa vya wengi. Lakini kuna mbegu nyingi sana za kuku.
Sasa mimi naambie wewe, mbegu zako hapa zina rangi rangi ama zina maana hata sielewi.
Asio rangi, ni muonekano. Kuku kama kuku wanagawanyika kwenye aina ya mapambo kama vilivyokuwa wanyama wengine tunaweza kuja kwenye makundi. Kuna kuku wanagawanyika kutokana na maumbo, yani mapambo yake yanasababisha maumbo. Kuna kuku wenye maumbo makubwa na kuna kuku wenye maumbo madogo. Kuna kuku ambao wenye muonekano sasa, kwa maana ya rangi unaozungumza, rangi za muundo tofauti, mpangilio wao, genetics wanasema. Na kuna kuku ambao pia wanazalishwa kutokana na kazi maalum au kusudi maalum. Kwa hiyo kutokana na hizo mbegu sasa, sisi tunachagua zile mbegu ambazo tunaona kwa wateja wetu, maanake tunazalisha kulingana na mahitaji ya walaji. Kwa hiyo walaji wanahitaji kitu gani kwa nafasi kubwa. Wakati huo tukiendelea kutambulisha mbegu zingine taratibu taratibu.
Kwa mfano kwa sasa hivi soko lako linataka nini?
Ndio. Kwa sasa hivi changamoto ambayo tunaiona sokoni sio kuku wa mapambo, ila ni elimu ya watu juu ya ufugaji.
Elimu ya watu.
Juu ya ufugaji.
Sasa huu ni ufugaji wa kawaida ama ufugaji wa mapambo? Kuku wa mapambo.
Ufugaji wa kuku wa mapambo. Kwa nini tunasema kuku wa mapambo? Kwa sisi kama mwanzo alivyosema, tuseme kwa nini kuku wa mapambo sio kuku wa kienyeji au kuku wa kawaida tuliyomzoea. Japo kwa hizo mbegu zote za kiasili sisi tunazo, utaziona. Ulaji wa kuku wa mapambo ni sawasawa kabisa na kuku wa asili tuliyemzoea, lakini matokeo yake kwa maana ya sokoni ni vitu viwili tofauti. Kwa maana kwamba unaweza kumuuza kuku mmoja wa mapambo akawa sawa na kuku 50 wa kienyeji waliokuwa wakubwa.
Kuku mmoja wa mapambo, kuku 50 wa kienyeji.
Ni sawa sawa na kuku 50 wa kienyeji.
Wow. Aha.
Sasa hilo pia ni moja kati ya sababu inayopelekea sisi kuweka mkazo huku, na tumeona matokeo na hata watu wengi wanawekeza kwenye kuku wa mapambo. Sasa kwa sababu watu wengi wanachokiangalia, wanaangalia matokeo kwamba kuku wana hela, wanalipa, wanafanya nini sokoni, wanatusaidia. Watu wengi wanaingia pasipo kutaka kwanza elimu juu ya ufugaji, wanachokiangalia ni matokeo kutokana na aina ya ufugaji unaofanya.
Ni matokeo kutokana na aina ya ufugaji wa mapambo, lakini elimu.
Kutokana na ufugaji unaofanya pasipo kujua elimu ya kile unachokifuga.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe kabla ya awali ya yote kwanza ulianza kupata elimu ya elimu.
Elimu tunaipata. Unajua sasa hivi elimu imekuwa wazi. Elimu tunaipata sana mtandaoni.
No.
Tunasoma, tunajifunza. Ndio maana hata sisi kuagiza hawa kuku Kutoka sehemu nyingine ni rahisi kwa sababu ya kujifunza. Tukishajifunza tunashare na watu kwenye magrupu ya mifugo. Hapo ndo tunaposambaza elimu. Na ndio maana tumesema mwanzo kabisa wakati tunaanza tunahusika pia na ushauri, consultation. Kwa maana ya kwamba kabla mtu hajafuga tunamshauri kutokana na mazingira yake. Kuna watu wana maeneo madogo lakini wanatamani kufuga. Wanasema ufugaji hauwezekaniki. Lakini kuna kuku tutakuonesha kwa ndani wako size kama ya njiwa. Wadogo kabisa kama njiwa. Kwa hiyo sasa anaweza akafuga aina hiyo ya kuku pasipo kwa disturb. Yaani kuku anaweza kaingia hata kwenye hili banda ambalo nalitengeneza. Ukaweka kuku na ukazaliana vizuri na ukapata matokeo. Sasa mtu mwingine anasema kwamba okay, mwanzoni nilikuwa sina elimu ya kuja kwamba ufugaji unahitaji eneo kubwa. Mfano, ukitaka upate matokeo kwenye kuku wa nyama au kuku wa mayai, lazima unahitaji eneo. Kwa maana ya kwamba mazingira, athari za kimazingira kutokana na wale kuku, pia ulaji wao, na ili upate faida unapowatoa sokoni unahitaji eneo kubwa. Lakini kuku wa mapambo hawahitaji eneo kubwa. Chumba tu kimoja kinaweza kukubadilisha maisha yako.
Chumba kimoja badilisha maisha yako.
Moja kinaweza kubadilisha maisha yako.
Hebu tuende break kidogo, tukirudi tutazungumza zaidi kuhusu hizi mbegu mpya na mbegu za zamani na kwa nini ni raha tupu kuwa mfugaji wa kuku wa mapambo.
Tindikali kwenye udongo huwezi kuonja, lakini itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali.
Akishakuwa na ugonjwa huu, shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani.
Tuliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe nazo?
Ehe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo.
Karibu Beda Msimbe Television. Karibuni tena kwenye Kahawa na Beda Msimbe, na leo tuko nje kidogo ya Dar es Salaam, lakini kwenye eneo ambalo kuna mtaalamu hapa tunazungumza naye kuhusu kuku wa mapambo. Inawezekana wewe huwaelewi, basi hapa ndio mahali pake. Inawezekana huielewi biashara, hapa ndio mahali pake. Na wakati tunaenda ametusimulia kidogo kuhusu mambo mengi yanayofanywa ili uweze kuwa kweli mfugaji ama mfanyabiashara wa kuku wa mapambo. Sasa tunaporudi sasa hivi, mimi kuna kitu nataka nimuulize Bwana Evans.
Ndio.
Hebu niambie, kuna sheria zinazohusu mambo ya ufugaji na nyie najua mna hii mbegu mmeitoa nje kama walivyosema pale awali. Sheria ile ikoje kweli?
Sheria ya ufugaji ipo kwenye mifugo yote inahusika, kwa sababu unapozungumza habari ya kutoa mfugo kutoka nje kuingiza ndani, yani kuvuka mpaka, unazungumzia habari ya magonjwa, unazungumzia usalama wa walaji au watumiaji katika nchi husika. Kwa hiyo tunashukuru, cha kwanza Wizara ya Mifugo inafanya vizuri sana, inatoa vibali, yani hizi import permit, kibali cha kuingiza, na sio gharama. Kiukweli tunapata sana msaada hapo, na pia hata ukiingiza kwa mfano kwa njia kama ya ndege, tunaona hapa maofisa wa mifugo kwa njia hapo airport, kwenye maji, bandarini wapo wakaguzi. Kikubwa cha kwanza unafanya consultation na wale wahusika wanaokuingizia mbegu, kwa maana ya kwamba upate pia kule export permit na huku import permit. Sasa zile gharama za kutoa mzigo nje na kuingiza ndizo zinazofanya mfugo huku ukifika tuziingize kwenye hizo gharama. Kwa hiyo unakuta kwa mfano ndege unaweza ukamchukua kama Afrika Kusini akakugharimu shilingi 200,000 tu za Kitanzania, lakini ule mchakato wa katikati mpaka akafika hapa akafika kwenye 300,000, 350,000 pamoja na usafiri. Kwa hiyo unakuta sisi tukimuingiza sokoni tutamuuza kuanzia 400,000, 450,000, kwa sababu katikati kuna risk factor nyingi.
Lakini gharama za kuingiza mifugo kiukweli sio kubwa, na tunashukuru Mungu sasa hivi pia watu wamekuwa wakihimiza kwenye mamlaka ya wanyamapori TAWA juu ya sasa kibali cha kwenda mbali zaidi kufuga hawa wanyamapori, yani kuanzisha bustani. Na hizo sheria zipo, ukienda TAWA sheria zipo, kuna utaratibu wa kukata vibali ili uwe na shamba au bustani uanze rasmi kufanya hayo. Kwa hiyo changamoto sio kubwa kiukweli.
Kama changamoto sio kubwa, nyinyi mbegu hii mlianza nayo hapa, chache mliokuwa nayo na zingine mmezitoa wapi?
Kwa mbegu tulizonazo sisi hapa kiukweli, kwa sehemu kubwa tunazozitoa, tunatoa Kenya, tunatoa Zambia, tunatoa Afrika Kusini. Kuna aina moja tu ambayo tunasafirisha ni kuku aina fulani, tutaiangalia huko mbele, hiyo unatoa India. Hauna ujanja zaidi ya kutoa India kuja kwetu.
India kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Nikiweka oda kwamba mimi nataka kuku wa mapambo, inanichukua muda gani?
Ndio. Inategemeana na aina ya kuku ambaye unamhitaji. Unaweza ukawa unahitaji kuku ambao tayari tunaye shambani. Kwa hiyo ni swala la hapo hapo unapotaka unapewa mzigo wako.
Aha.
Kwa hiyo kuna zile breed ambazo unaweza kuona sisi hatuna, lakini tunajua wapi zilipo. Kwa hiyo tunakupa muda, haichukui wiki. Lakini kwa ndege ambao kama wengi, kwa mfano kama bachi, waga tunaingizaga kwa vikundi, kwa sababu sisi tulivyo tunashirikiana. Kwa sababu kama kwenye ndege mara nyingi tunalipia kwa square meter.
Aha.
Kwa hiyo kuna ndege kadhaa square meter labda kadhaa unalipia laki kadhaa. Kwa hiyo unakuta kwamba mzigo hauwezi ukachukua huo mzigo wote wewe peke yako. Kwa sababu sisi tunadili na kuku au ndege wazazi, parent stock. Kwa hiyo kwa parent stock utachukua kuku wachache ili uzalishe, baadaye waingie sokoni.
Aha. Sasa kwa soko lako la Tanzania umeshalitosheleza?
Ndio. Hakutosheleza haitoshelezeki bado. Na changamoto ambayo ipo kwa Tanzania sasa kwenye upande wa kwenye mitandao ya kijamii kwa tunapoposti kwenye peji zetu, bado watu kupata mwamko au uelewa wa hawa kuku, kwa sababu mtu anakwambia kuku unamtajia bei, anakwambia wewe si ng'ombe, bora ningenunua ng'ombe, kwani nisingenunua mbuzi au kiwanja au nini?
Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo ni changamoto kubwa.
Sasa mimi nipe ushawishi, ninawezaje?
Ndio.
Yaani kwa nini ninunue kuku wa mapambo?
Unaweza kufanya kwa sababu sisi tunaweza kukuonesha ambayo tumeyafanya kupitia hawa kuku wa mapambo, na pia namna ambavyo unaweza kutatua matatizo yako kupitia mradi wa kuku wa mapambo ni tofauti na miradi mingine.
Milioni ngapi zinatakiwa kuanzisha?
Hapana, sio hela nyingi sana. Ndio maana nimesema cha kwanza ni elimu. Kuna wengi ambao wanaanza kwa mbegu kubwa, wazazi. Wazazi kidogo bei yake ipo juu, lakini kuna ambao wananunua mayai ambao gharama inakuwa ni kidogo, inawezekana kwa kila mtu affordable. Kuna wanunua vifaranga
Mimi nitaka niingilie kati hapo. Unanunua mayai unawatotoa kama kuku wengine wa kawaida?
kama kawaida wanatotolesha. Ukiamua utotoleshe kwa mashine, yani kwa msaada wa incubator, au ukiamua utotoleshe kwa kuku wa kienyeji wanaolalia, au kama una bata wa kawaida au kuku wa kawaida wengine wanaolalia wote, hawana shida yoyote.
Mm. Awali ulishawahi kusema kwamba kuna kuku wa mapambo kama njiwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana vile vile kuna kuku wa mapambo makubwa kama yale mataki.
Wapo kuku wakubwa ambao tunao wakubwa kwa sasa hivi ambao sokoni wanafanya vizuri ni Brahma.
Mm. Brahma.
Brahma ni kuku mkubwa sana, na sisi shambani kwetu ni moja kati ya mashamba ambayo tuna mbegu asilia kabisa, yani ya pure American Brahma mwenye ubora wake.
Kwa hiyo huyu Brahma mmemtoa Marekani ama ni jina tu American Brahma?
Hapana. No, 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 no. Yaani kwenye uzalishaji wa hizi mbegu majina yake mara nyingi wenzetu wa Amerika vitu vingi vyenye sifa ya ukubwa wanavipa jina lao, lakini Marekani ndio mfumo ambao si ndio sera tunasema inakamata dola duniani.
Ah. Mm. Mm. Marekani wajanja.
Kwa hiyo sisi au Amerika kutufikia sisi hapa, mwanzo kabisa wakati tunaingiza, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2011, mayai tulikuwa tunatoa Dubai, tunaagiza mayai, na kwa sababu Dubai wenzetu wa Arabu wako mbali sana kwenye ufugaji wa ndege.
Sasa
Kwa kipindi kile yai moja lilikuwa lina gharimu karibia 200,000.
ya
Yai moja ndio patapotea hiyo.
na una hakika kama litatotoroka?
Kwa sababu yai linaweza likapimwa kule likawa liko sahihi, lakini changamoto za njiani kwenye usafirishaji, kucheza, kufanya nini, likapoteza sifa. Lakini bado pia kuna usafirishaji wa mayai kutoka nje, kwa mfano kama Uingereza unaingiza, yanaingia vizuri tu ndani ya muda mfupi sana kama Uingereza kuagiza mayai. Ila changamoto ipo kwenye kupata. Unaweza ukaagiza mayai 10 ukapata vifaranga vitatu, ukapata viwili. Na ndio maana sasa tukishazalisha tukazibahatisha hizo mbegu zikainuka, bei yetu na sisi tunafidia zile gharama zote za nyuma. Kwa hiyo soko tukishauza mara kwa mara, bei zinakuwa rafiki. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kama kwa sasa hivi sisi ni moja kati ya shamba ambalo mbegu zetu ni za kiwango na bado bei yake inawezekana, yaani mteja anaimudu, affordable, kwa sababu tumekaa sokoni kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuagiza mbegu kwa maana kwamba ya kuepukana mwingiliano wa kizazi, yani ni breeding.
Okay.
Kwa hiyo kila baada ya muda tunabadilisha mbegu ili shamba liwe lina mbegu zilizokuwa thabiti.
Ili kila shamba liwe na mbegu ambazo ziko thabiti. Sasa mimi niulize soko.
Ndio.
Niulize soko. Soko likoje hasa?
Soko ni kubwa. Ni si kwangu mimi binafsi, wengi nawauzia, tunasema tunaweka kama database kwetu. Kwa hiyo kuna kipindi watu wanahitaji mzigo, sisi hatuna. Kiukweli kabisa tunabakia na wazazi. Kwa hiyo tunaenda kwa wateja ambao tuliwauzia wao, tuna connect na wateja wapya. Kwa sababu kuna kipindi hii mifugo ina kipindi tunachosema cha high season na low season. Kwenye uchumi unajulikana. Kwa maana kwamba kuna kipindi ambacho unakuta watu wako bize kwenye vitu fulani. Kwa hiyo unakuta uwekezaji wa vitu vya leisure vya ziada unakuwa ni mdogo. Kwa mfano unakuta kama kipindi cha mwezi wa kwanza ni kipindi kigumu kwenye biashara karibia nyingi. Ukija kwenye kipindi cha mwezi wa 10 watu wengi wanaingia kwenye ujenzi, wa 12 wanajiandaa na kufunga mwaka. Lakini kipindi cha katikati kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 9 ni kipindi cha high season. Kwa hiyo unakuta kama sisi unakuta tunaenda 7-7, tunaenda 8-8, kote tunapeleka kuku na watu wanahitaji kwa uhitaji mkubwa. Kwa hiyo unakuta unauza, unatamani kuuza hadi wazazi, lakini sasa kwa sababu unatakiwa ulilinde shamba inabidi ubaki. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo biashara, uchumi unapoimarika na biashara na na kwa maana kwamba watu wanapokuwa na uwezo wa kutosha ndo wanafikiria starehe sasa, leisure, wanataka kumwona kuku ambaye anawapendeza.
Na biashara inaimarika. Inaimarika. Kwa leisure. Kuku.
Unataka kuambia nini Watanzania?
Okay. Nachotaka kueleza Watanzania ni kitu kimoja. Ufugaji wa kuku wa mapambo sio kitu cha kutisha wala cha kuogopa. Kwa sababu kwenye neno ufugaji, ukiondoa kuwa biashara, ukiondoa kuwa kazi, ni hobi. Kuna watu wana hobi. Yaani sisi tuna baadhi ya wateja tunasema tumewapa kwenye royal class kwetu sisi. Yeye anakuambia ndege yoyote yule au kuku yoyote yule niletee, ili mradi awe tofauti.
Mradi awe
Wa tofauti. Na hapa Tanzania, sio Ulaya, Tanzania hata mikoani watu wasikadiri tu Dar es Salaam. Kuna watu wako Morogoro, watu wako Mbeya, wana vitu vya ajabu wananunua, sawa, kutoka kwetu. Kuna kuku kwa mfano wana godori. Huyo kuku bei yake anafika karibia milioni 11 kwa pea.
hebu taratibu,
Milioni 11.
milioni 11 kwa pea, na lazima wauze pea.
11 kwa pea. Kwa pea. No, sasa ukichukua mmoja utazalishaje? Si utaenda kuchanganya kizazi. Kwa hiyo kama vile watu wanavyowekeza kwenye biashara kama ya mbwa, watu wanawekeza kwenye biashara ya ng'ombe, kuna ng'ombe hadi milioni 30, kuna mbwa hadi milioni 20. Tunaona na tunashuhudia. Pia kuna watu wanawekeza kwenye kuku. Kuna watu wana mashamba ya kuku yenye thamani kubwa sana kwa sababu wanapenda, ni hobi. Kama vile mtu anavyopenda kusafiri kwenda Ulaya kufanya nini, haendi kununua chochote wala kukaa, anapenda tu, ndio style yake. Kwa hiyo pia kwenye kuku kuna watu. Kikubwa ambacho naweza kuambia Watanzania wazingatie ubora. Kwamba kwa nini Moga Farm tunazungumzia Moga Farm? Kwa sababu ya ubora. Tunahakikisha ubora. Tuna mbegu zilizokuwa thabiti ambazo tunazisimamia kwenye madawa, tunazisimamia kuhakikisha kwamba tunachompa mlaji ni kile anachostahili kukipata. Ukiwa na kitu kizuri sokoni, hauwezi kuyumba. Uhakika wa soko upo.
Ukiwa na kitu kizuri sokoni huwezi kuyumba. Kuku pea inagharimu milioni 11.
Na moja.
Ehe, ni utamu ulioje! Hebu tuambizane, ni rahisi kufuga?
Maana narudi kule kule, ni rahisi kufuga.
Au unaposema ni rahisi kufuga, naweza nikakuuliza pia swali jingine jepesi tu, ni rahisi kula?
Kama hauko mgonjwa unakula.
Na usipokuwa mgonjwa kufuga utafuga.
Usipokuwa mgonjwa kufuga.
Utafuga. Utafuga.
Kwa lazima uwe mgonjwa.
Nimesema ni rahisi kula, umesema kula sio rahisi ukiwa mgonjwa.
Ukiwa mgonjwa sasa, ukiwa mzima utakula.
Ila ukiwa mzima unaweza unakula. Mifugo ni ajira kama ajira zingine, zinakuhitaji, zinahitaji muda, zinahitaji kujifunza.
Zinakuhitaji.
Kwa sababu kadri tunavyozidi kujifunza ndivyo tunavyofanya vizuri. Unaweza ukawa na hela za kununua kuku, unaweza ukawa na chakula, lakini kama huna usimamizi kwenye kuku huwezi kupata matokeo. Kwa sababu kuku kama ndege wengine au kama viumbe vingine hawaongei lugha ambayo tunaielewa. Kwa hiyo wanahitaji usimamizi wa hali wa karibu, kwa lugha fupi. Kwa maana kwamba kupitia usimamizi wako kwenye mradi ni rahisi kutambua magonjwa, kujua nini hakiko sawa, nini kiko sawa, ni wapi kwa wakati sahihi. Unaweza ukawa na dawa ya malaria lakini ukachelewa kuitumia. Mwisho wa siku malaria ikachukua uhai wako kama kuku.
Kama kuku. Kwa maneno mengine, uangalifu ni lazima uwepo kwa wewe unaizalisha na unafanya biashara.
Na unaisimamia mradi.
Usimamie mradi.
Ndio.
Sasa mimi nikuulize, kwa mtu ambaye ndo amenunua kuku yule ndo amemweka mapambo.
Ndio.
Sijui anamweka sebule ama anamweka wapi ama mahali popote pale.
Ndio, ndio. Kokote yeye anapopenda kutokana na mazingira yake. Cha kwanza sisi tunachokifanya, ndio maana tumesema tunadili na ushauri. Kwa hiyo tutakuja tutakwambia kwa mazingira yako tengeneza banda la mfumo fulani kwa sababu ya huyo kuku alivyo, kwa sababu kuna kuku wengine au kuku wengi hawahitaji kukaa kwenye mazingira yaliyobanwa kwa maana ya joto, ku avoid baadhi ya magonjwa. Kuna vyakula tunasema sio rafiki kwao ndege ambao unawafuga. Kwa hiyo tutakupa ushauri, alafu utafanya vile. Kwa hiyo kuna wengine wanasema kabisa mimi nafuga, sitaki kuzalisha.
Ataka afuge tu.
Anafuga tu kwa ajili ya upendo.
Alafu itafika mahali anaweza akamchinja akamla.
Wengine wanakula. Kwa mfano kuna kuku ambao tunasema wengine wana bei, lakini ukiangalia kwenye sifa za virutubisho ni kuku ambao wana virutubisho kuliko.
Mimi nimefurahi kitu kimoja kwamba kumbe inawezekana.
Yeah.
Sasa nilichotaka kuuliza kwamba mtu sasa ndio umeshafuga.
Inawezekana kabisa.
Yule kuku unaweza ukamla?
Analika vizuri sana.
Kwa namna gani na kuku yenyewe mapambo?
Hapana, kwa sababu licha ya kuwa na mapambo ni kuku mwenye uhai. Kitu chochote chenye uhai kina mwili. Maana kwenye mwili kuna nyama. Na nyama lazima iwe.
Wana nguvu za kawaida kama kuku, protein za kawaida ama kuna za ziada zaidi kwenye
Kuna vitu vya ziada. Kuna baadhi ya kuku kama singi, kuna ya misemani. Hawa kuku wana muonekano wa ngozi nyeusi, nyama nyeusi. Kama ulishasikia kuku mwenye nyama nyeusi, ngozi nyeusi, yule kuku ana virutubisho vingi sana, na kinachofanya auzwe bei ni kutokana na ubora wa nyama yake. Kwa hiyo kwa wenzetu Ulaya, matajiri ndo nyama zao hizo.
kwa wenzetu Ulaya matajiri ndo nyama zao.
Ulaya matajiri ndo nyama zao. Kwa huku kwetu sisi Waswahili, kwa mfano kama sisi tumezalisha sana, kwa hiyo kuna muda tu mnasema tunajitoa sadaka leo na sisi tunataka tuionje hiyo nyama.
Kwa hiyo sisi Waswahili hiyo nyama.
Na kiukweli ni kuku wa tofauti. Yaani hata ukiona kwenye sahani tuna picha utaziona zinapita picha mjongeo, utaona za nyama yake. Ni kuku mweusi kabisa. Mifupa meusi kabisa, nakwambia kweli. Lakini ndio moja kati ya nyama bora kabisa. Na kwa mfano hata Brahma tunasema kuku wakubwa wana nyama laini tamu kabisa, naongea kweli, na tamu.
Nyama laini. Naona umemshika kuku na hebu niambie aina gani ya kuku na nini sifa yake kubwa?
Huyu ni kuku kuchi. Ni kuku ambaye amesikika kwenye vichwa vya wengi sana. Kuchi ni kuku kweli ambaye bado sokoni anasimama kwenye nafasi ya peke yake. Ili mradi tuwe na kuchi bora. Huyu ni kinda wa miezi 7. Tunasema huyu ni mdomo kasuku, mpana na mwenye jiwe. Kwa kuku kama huyu, kwa ubora wake, kwa sasa hivi sokoni ni shilingi 400,000. Kuku mmoja shilingi 400,000.
Haya bwana. Mimi nimrudishe tu kwa nyumba yake mzee. Maana 400,000 mimi sina. Mmeweza kuona kwamba kuku huyu 400,000 ametupwa hapo chini, kishindo chake kinaonyesha kabisa ni sio kitu cha kawaida. Kuku mmoja kuchi, mdomo kasuku, 400,000 sokoni. Wewe wacha kuchezea kabisa. Evans ana zaidi ya kutueleza. Hebu turudi kwenye eneo letu kwa tunazungumzia hapo kidogo.
Ndio, ndio.
Mimi nataka uniambie kitu kimoja.
Ndio.
Wewe elimu yote hii unaotufundisha sasa hivi, mwenzetu wewe una elimu gani?
Binafsi mimi ni muhitimu wa shahada ya uzamili wa masuala ya management in foreign relation, yani usimamizi wa mahusiano ya kimataifa.
Huyu tunazungumza naye ana degree uhusiano wa kimataifa, anafuga kuku. Mimi hata si wakati mwingine hata sielewagi watu, lakini moja ya kazi ya mjasiriamali duniani hapa na kuishi katika maisha uliyoyapanga wewe mwenyewe ni pamoja na kuchagua. Unaweza ukasoma ukamaliza degree zako alafu baadaye ukachagua. Katika mazungumzo yetu aliniambia kwamba alianza shughuli hii 2008 aliponunua kuku kwa shilingi 50,000. Hebu tueleze kidogo.
Kiukweli wakati unaanza swala la ufugaji wa kuku wa mapambo, ukikaa na jamii ambayo haina uelewa au haina picha ambayo wewe unayo, ni ngumu kulipokea. Mimi nilianza kwa vifaranga wa kuchi. Kwa kipindi hiko walikuwa adimu sana, tunaagiza kutoka Zanzibar sana. Kifaranga wa wiki tulinunua kwa shilingi 50,000. Ninaokaa nao walisema nimerogwa. Lakini baada ya kukaa kwenye muda na kuona wateja wapo, tunauza, tunafanya mzunguko na maisha mengine yanaenda. Sasa hivi kila mtu nyumbani kwangu hapa ni timu kwenye hii mifugo tunayoifanya.
Kila mtu ni timu kwenye mifugo wanaoifanya. Mimi kaka Evans nikushukuru.
Asante sana.
Nikushukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kukuvamia na ulikuwa kwenye kazi zako. Basi ninakushukuru wewe, nashukuru kila mmoja aliyenivumilia saa hizi hapa ili tuweze kuzungumza. Nia yetu ni njema tu kuwapa taarifa Watanzania wengine nini kinachoendelea.
Asante sana.
Hiki kitatusaidia tuzidi kuwa na wajasiriamali wengi zaidi wanaofanya shughuli mbalimbali bila kujali digrii walizokuwa nazo, mradi soko linakuwepo.
Hakika.
Mimi niwashukuruni watazamaji kwamba leo tumeweza kupata elimu nyingine mpya kabisa ambayo nadhani hata wewe inaweza kusaidia kuhusu ufugaji wa kuku wa mapambo. Bwana Evans anafuga vitu vingi hapa, lakini mimi leo suala langu kubwa lilikuwa ni kuku wa mapambo. Sikutaka kuona kitu chochote kingine, lakini kuku wa mapambo, tukijua kwamba uchumi unavyozidi kuimarika, watu wanapenda kustarehe, na moja ya starehe ni kufuga kuku wa mapambo, ambaye vile vile hali ya hewa ikiwa nzuri unaweza ukamtumia ukamla. Kama wewe unaweza kala 400,000 kwa mkufu mmoja. Shukran, bye bye.